Hi cousins.
Gen Z, Gen Z, nililifo.
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins.
I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday.
From Monday next week, hakuna shule inaenda kufunguliwa Kenya. Watoto wakae nyumbani, walimu wasiende shule. We are all going to strike as a country until Eliud Lagat has been arrested and justice has been served to Mwalimu Albert Ojwang. So walimu ambao wana plan kuenda shule on Monday, ambieni wanafunzi wasikuje shule, wazazi mkae na wanafunzi wenyu nyumbani. The whole of next week ni maandamano hadi tupate haki ya Mwalimu Albert Ojwang. Arrest Eliud Lagat. Arrest Eliud Lagat. Fire CS wa Interior, that is Kipchumba Murkomen. Fire of DCI, that is Amin. Fire IG Kanja. We need a total overhaul of the security, internal security sector of this country. Wacha serikali ijue tumechoka kuchezewa akili. You cannot kill us and lead us. Enough is enough. God bless Kenya.
From Monday is a total shutdown in Kenya. Watu watakuwa kwa streets wanauliza haki because tumechoka watoto wetu kuuawa kidogo kidogo. Eliud Lagat need to be arrested and he need to face justice. We want justice for Ojwang and we need this thing to stop with Ojwang. We are tired of our youth being killed. We are tired. We want justice. On Monday, from Monday onwards, streets will be full from Monday until something is done. Watu wangu wa Mombasa ambao mmezoea kulipwa lipwa ndio mwende maandamano. Mupo ama mupo? Tukutaneni barabarani Monday. Yeah. Kitaeleweka safari hii. Tumechoka kuuliwa watoto wetu. Tumechoka watu kujitetea. Tumechoka na system kuendelea kujiprotect. Tumechoka na system kujifanya wao ndio sheria na sheria sio sisi. Tumechoka na maneno ya kuambiwa. We want justice.
So guys, lazima tupiganie nchi yetu.
Ilikuwa niende maandamano, vijana wakasema hiyo maandamano ni GN GZ gani sijui, walisema mimi ni G.
Badman volume kidogo ngine maliza kijenzi. Boys wa ghetto FM model ratres na masanse hawataki tumange. Chunga moro kiwachomwa siku nyake. Uradi tao hakuna kuna makanjo. Ukiwahoka lazima tu uwakanje. Beba beba sonko ni kugwan eh. Wale mabinti wamekunia kwa mawe. Alikuwa na bonga na tenje kapitwa nayo. Pale Tomboya pamoja na Kibenje. Wale madenge wakanza rusha mawe. Wase wanduthi rada naye nayo. Akatoka kijiko, hema bora sishikwe. Kejani kuna mshiko, anangoja sherehe. Ana risk life kufurahisha nyako. Apige sheshe akishika mata. Gen Z, Gen Z, nililiform, sitaki pigwa mawe, walai mimi ni Gen Z. Gen Z, risasi sitaki pigwa kamwe, buda mimi ni Gen Z. Gen Z, nililiform, sitaki pigwa mawe, walai mimi ni Gen Z. Gen Z, risasi sitaki pigwa kamwe. Girl dem anaitia kwa form tu na mafadhe wa baba vitambi. Ati hii kitu haina galasin na morio wake anaidi shingi kavu. Wengine mtani wanajifanya ndo the best.
Kesho imesemekana is a full total shutdown in the whole of the country. Yani hakuna shule itaendwa na hakuna biashara yenye itafanywa. So kama una plan ku travel kesho, please travel with caution. Na watu wenye wanataka kupeleka watoto wao shule, please can you request for information before upeleke mtoto wako shule. The information si yangu, information nimeipata hapa TikTok, like the videos and the posting is everywhere social media. Another thing ni watu wenye watakuwa wanaenda town, please can we be very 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 extra careful kwa watu wenye wanakuwa wanaiba biashara za wenyewe, wanaharibu mali. Can we stop that? We call for a peaceful demonstration tomorrow and also we seek for justice for Albert. Another thing, kama unajipata kwa kwenda kwa maandamano, beba maji na usisahau kuvaa kiatu ya raba. Na also for the ladies, can you dress decently to avoid kushikashikwa? To avoid what happened last time, let us dress decently na also tuvae viatu za raba na tubebe maji. Another thing ni We are not the enemy. The enemy is the corrupt government and the corrupt police officer. Let us stop the killing of the young generation. Sawa sawa. Justice for Albert any day, anytime. Have a beautiful weekend.
So sasa hii Raila amenyamaza, anangojea siku ya matanga ya Ojwang huko Kisumu, aingie kisirisiri na ile mkia yake ya ng'ombe. Jowi, Jowi, Jowi. Sasa yeye amenyamaza. Sasa hataki kusema kitu. Eh? Ndio siku ya matanga aanze kuitana Jowi, Jowi akikimbia kwa sanduku. Eh? Jowi, Jowi, Jowi. Mzee wewe.
Kurekebisha kitu iko na watu wamezoea maneno hapo katikati, lazima upite na hawa kidogo ndio mambo iende sawa sawa.
Yawezekana bila Ruto, yote yawezekana. We are peaceful. We are peaceful. We are peaceful. Can't kill all of us. You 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 can't kill us all. Bila Ruto yote yawezekana. Bila Ruto.
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins.
At 01:35 hours. The same PC Mohammed Hilo Abdullahi again made an entry in the occurrence book. What did he say? Now, duty officer IP Nganga and the cell sentry PC Kimani have visited the cells and found, and I'm reading verbatim, more.
You have the extract of the OB, the one you are referring to.
Yes, we have.
You can supply the same to us.
Yeah, we can supply, yeah. But I'm just reading for purpose of the Hansard.
Yeah. Okay.
And have found most of them well, apart from the last cell where he found a prisoner, namely Albert Omondi Ojwang, who was alone in his cells, making a lot of noise while kicking the cell walls.
From Monday is a total shutdown in Kenya. Watu watakuwa kwa streets wanauliza haki because tumechoka watoto wetu kuuawa kidogo kidogo. Eliud Lagat need to be arrested and he need to face justice. We want justice for Ojwang and we need this thing to stop with Ojwang. We are tired of our youth being killed. We are tired. We want justice. On Monday, from Monday onwards, streets will be full from Monday until something is done. Watu wangu wa Mombasa ambao mmezoea kulipwa lipwa ndio mwende maandamano. Mupo ama mupo? Tukutaneni barabarani Monday. Yeah. Kitaeleweka safari hii. Tumechoka kuuliwa watoto wetu. Tumechoka watu kujitetea. Tumechoka na system kuendelea kujiprotect. Tumechoka na system kujifanya wao ndio sheria na sheria sio sisi. Tumechoka na maneno ya kuambiwa. We want justice.
Okay, yo guys, sijui kama mmesikia vile hawa mafala wanasema. Kwanza hiyo fala inaitwa Gaucho, huyo kwanza tunamkujia. Na kama wewe ni Uthman kama mimi na unatumiwa kama goon, kalia hapo, fuck you. Hatutambui ukabila sisi. Ukabila sisi hatutambui, unasikia? Wewe Gaucho malaya wewe, sisi hatutambui ukabila. Hata mlipe goons wengi aje, hata hamjui mungekuja na mabomu. Tuesday is Tuesday, tunaenda State House. Enda ulipwe pesa zote unataka wewe malaya takataka Gaucho, enda ulipwe. Sisi hatutambui ukabila. Na ukiendea hizo pesa State House, usisahau kuambia Ruto tunakuja. Hakuna mtu hiyo 2027 hatufiki buda. Sisi hatutambui ukabila, hata nyinyi magoons. Endeni mlipwe, ama mnadhani mkilipwa mtatusimamisha? Aizi. Usikii sisi hizo fomu za magoon hatutambui. Na kama we ni goon, umbwa wewe, we ni malaya. Goon, goon, goon kitu gani?
I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday.
Sasa hii Raila amenyamaza, anangojea siku ya matanga ya Ojwang huko Kisumu, aingie kisirisiri na ile mkia yake ya ng'ombe.
Gen Z, Gen Z, nilireform, sitaki pigwa mawe, walai mini Gen Z, Gen Z, risasi sitaki pigwa kamwe, buda mini Gen Z, Gen Z, nilireform, sitaki pigwa mawe, walai mini Gen Z, Gen Z, risasi sitaki pigwa kamwe.
Jowi, Jowi, Jowi. Sasa amenyamaza, sasa hataki kusema kitu, eh? Ndio siku ya matanga aanze kuitana Jowi, Jowi, akikimbia kwa sanduku, eh? Jowi, Jowi, Jowi. Mzee wewe,